Uhali gani ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Bill Media, nadhani uko safi na unaendelea na harakati za kila siku. Sasa leo nakusogezea habari ambayo inahusiana na Afghanistan. Kwa namna moja ama nyingine, siku ya jana na leo, nadhani habari ambayo imekuwa ikimake headline sana ni kuhusiana na sakata la Afghanistan. Nikisema Afghanistan naongelea mapinduzi yaliyofanyika katika nchi hiyo ya Afghanistan, ambapo nchi ama rais na viongozi wengine wakuu wa nchi wamekimbia ikulu na kuiacha chini ya wapiganaji wa ambao kwa jina lingine unaweza kusema magaidi. Afghanistan ni nchi gani? Kwa ufupi, Afghanistan ni nchi bila pwani kwenye bahari yoyote, ama tunaweza kusema Afghanistan ni nchi ambayo haipakani na bahari katika upande wowote, si mashariki, si magharibi, si kaskazini wala kusini. Sehemu kubwa ya eneo lake lenye kilomita square 652,090 ni milima. Asilimia 90 za nchi iko mita 60 au zaidi ya urefu wa ama ukingo wa bahari, ikiendelea kupanda hadi mita 7485 kwenye ncha ya mlima Noshaq. Safu za milima mikubwa ni Hindu Kushi na Pamir. Kiufupi ama kiujumla, Afghanistan ni nchi ambayo imezungukwa ama imetawaliwa na milima. Katika kaskazini na kusini magharibi kuna maeneo ya tambarare yenye tabia ya jangwa. Maeneo makubwa ni yabisi na nusu jangwa au jangwa. Sehemu za milima zinapokea mvua na theluji, lakini mito mingi inayoanzia huko inapeleka maji yake nje ya nchi kwenda Iran, Pakistan, Turkmenistan. Hali ya hewa inategemea mahali na kimo. Sehemu za juu milimani huwa na jalidi kali wakati wa majira ya kipupwe, na tambarare za nchi huwa na joto kali wakati wa majira ya joto. Afghanistan kama nchi ya pekee ilianza kutokea wakati wa karne ya 19. Kabla ya hapo, nchi yote au sehemu mbalimbali zilikuwa sehemu ya milki jirani, hata kama sehemu za eneo la Afghanistan zilijitegemea chini ya watawala wadogo. Kwa vipindi virefu vya historia, Afghanistan ilikuwa sehemu ya milki ya Uajemi, yani Iran. Kiufupi ni kwamba Afghanistan ilikuwa inamilikiwa na Iran. Tangu miaka ya 1980 Afghanistan imekabiliwa na vita. Mwaka 1979 Umoja wa Kisovieti ulivamia nchi, lakini ukapaswa kujiondoa tena mwaka 1989. Ina maana ni miaka 10 baadaye. Vita ya wenyewe kwa wenyewe vilifuata kati ya vikundi vya wapinzani, ambako nchi jirani ya Pakistan ilikuwa na asira kubwa kwa kutuma silaha na pesa. Baada ya kipindi kifupi cha serikali ya kitaifa, kundi la Kiislamu la Taliban lilifaulu kuteka Kabul kwa msaada kutoka Saudia na Pakistan mwaka 1997. Vita ya wenyewe kwa wenyewe vilifuata kati ya vikundi vya wapinzani ambako nchi jirani ya Pakistan ilikuwa na hasira kubwa kwa kutuma silaha na pesa. Kama nilivyosema hapo awali, serikali ya Taliban ilikwisha kwa sababu walimruhusu Osama bin Laden pamoja na kundi lake la Al-Qaeda kuwa kimbilio nchini. Baada ya shambulio la tarehe 11 Septemba 2001, Marekani ililipa kisasi kwa kushambulia Afghanistan. Hali ya vita imeendelea ndani ya Afghanistan katika vita ya Marekani na NATO 2001 mpaka 2014. Tangu Disemba 2014, nchi za NATO zilitangaza ya kwamba wamemaliza kuhudhuria katika mapigano na kuondoa sehemu kubwa ya wanajeshi kutoka Afghanistan. Vikosi vya NATO vimebakizwa shabaha ya kusaidia jeshi la kitaifa. Mwaka 2015 walikadiriwa kuwa Mwaka 2015 wakazi walikadiriwa kuwa milioni 32,564,342, wakiwemo wakimbizi milioni 2.5 wanaoishi Pakistan na Iran. Kwa kuwa nchi iko kwenye njia zinazounganisha maeneo mbalimbali ya Asia, wakati hao ni mchanganyiko mkuu, kabila kubwa la Wapashtun asilimia 42, alafu kuna Watajik asilimia 27, Wauzbek asilimia 9, Wahazara asilimia 8 na kadhalika. Wengi wanaongea zaidi ya lugha moja. Angali orodha ya lugha za Afghanistan zile rasmi ni Kipashto asilimia 35, Kidari asilimia 50, ambazo zote mbili ni za jamii ya Iran. Kati ya lugha Kihindi, Kiulaya. Upande wa dini zaidi ya asilimia 99 ni Waislamu, asilimia 90 wa Sunni na asilimia 7 wa Shia na kadhalika. Ndiyo dini rasmi. Waliobaki ni wa Zoroaster, Wakristo, Wahindu, Singasinga na kadhalika. Hiyo ndiyo historia fupi ya nchi ya Afghanistan ambayo makao makuu yake ni Kabul, ambako hivi karibuni Kabul ilivamiwa na kundi la Taliban kama nilivyosema hapo awali, ambapo walifanikiwa kwanza kwa kuishika miji kadhaa, ambapo baadaye walisogea mpaka kufikia makao makuu ya nchi ambako ni Kabul, mji mkuu huo wa Kabul. Kufuatia kukamata ama kuuteka mji mkuu wa Kabul, rais aliyekuwepo madarakani aliamua kukimbia nchi. Rais ambaye anafahamika kwa jina la Ashraf Ghani, ambaye ni kiongozi wa serikali, aliacha nchi hiyo pamoja na wakuu wengine wa nchi na kuikimbia kuachia watekaji hao. Sasa tangu kutokea kwa tafrani hiyo ama rasmi nchi kutekwa ama kuwa chini ya Taliban, wananchi wengi wameonekana kuikimbia nchi ya Afghanistan, ambapo miongoni mwa watu ambao wamekimbia nchi ni pamoja na vikosi vya jeshi la Kimarekani kuondoka ama kuondoa vikosi vyao nchini humo, kitu ambacho kimeongelewa sana na watu wengi, wataalamu wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia, huku wengi wakicrash Marekani kwa kufail mission yake hiyo. Ndugu mfuatiliaji wa Bill Media, endelea kuwa nasi na kuahidi kipindi kitakachofuata nitakuletea historia ama nini kilisababisha Wamarekani wakaweka kambi zao nchini Afghanistan huku wakisapoti serikali iliyopo madarakani. Stay tuned. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Tunasema Bill Media, all updates on our hands.